Asante Mungu Baba kwa mwanao Yesu Kristo kwa ufunuo huu wa meseji hii ya unabii. Bwana, wafunulie watoto wako, wafungue macho ili wajue ni wewe unazungumza na wao. Asante, asante.
Shida oh, shida, shida unaojiletea, tabu oh, tabu, tabu unaojiletea, shida unaojiletea, tabu unaojiletea, shida unaojiletea, tabu unaojiletea.
Dunia kuvunjika, dunia inafunjika. Dunia kupasuka, dunia inapasuka. Dunia inapasuka kwa makali ya mabomu ya dunia. Dunia inapasuka kwa makali ya vita ya mataifa. Dunia kupasuka inapasuka kwa mambo ambayo inamchukiza Mungu. Kama ndoa inapovunjika ni uzito wa kulemeza dunia. Kama vile mzazi anapomwinukia mtoto wake kwa ajili ya mali, na tena kama vile mtoto anavyomwinukia mzazi wake kwa ajili ya mali, ya shamba, magari, ili kumwangamiza. Hiyo ni moja ya uzito wa kulemeza dunia. Kama vile mzazi anavyomuuza mtoto wake kwa kupata mali, ni moja wa uzito wa kulemeza dunia. Kama vile mtoto anavyomuuza mama yake ili kupata mali, ni moja wa uzito wa kulemeza dunia. Dunia inazama, dunia inapasuka kwa kuwa wanaume kwa wanaume wamerudiana mwili. Dunia inazama, dunia inapasuka. Wanawake kwa wanawake wanaporudiana mwili, dunia inapasuka. Na hata dunia inalewa, dunia inalewalewa kama machela, kama vile mvinyo wa pombe unavyozidi kwa dunia, ndio vile dunia inalewa. Basi ndugu zanguni, ningependa mjue kitu kimoja. Dunia hii ni sawa na nyumba yako. Dunia hii, nyumba yako inaweza anguka dakika hiyo hiyo kwa misingi mbaya. Na unajua kwa dunia hii, dunia ni hatari wanapofanya mambo mabaya, tunapoendelea kutenda mambo yasiyomfurahisha Mungu. Ana kuna mambo mengi kama mimi, wewe, sisi sote tunaishi katika dunia hii, lazima tuanze kuyatengeneza njia na kumpendeza Mungu. Hiyo ni neno la unabii kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 24 mstari wake ule mdogo kuanzia 19. Hiyo ni unabii uliotolewa na Isaya mwana wa Amosi. Na hivyo leo pia mimi natoa unabii nikisema usharati ya wanaume kwa wanaume, hiyo ni inalemeza dunia. Na tena ili tunalolifanya linamchukiza Mungu. Mavazi mbovu, mavazi isiyomfurahisha Mungu, hiyo bado ni uzito wa kulemeza dunia. Ukiona tena katika maandiko kwenye kitabu chile cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, Mungu amekatasha kama sisi wanadamu akisema mwanaume astahili kuvaa mavazi ya mwanamke, na tena mwanamke astahili kuvaa mavazi ya mwanaume, na hiyo inakuwa chuki na chukizo. Hivyo Yesu wakati alipokuwa pale msalabani, haukuona kuwa hata mavazi yake ilisulubishwa? Wakati Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwenyewe Mungu wetu aliyetuokoa, wakati mavazi yake yanapigiwa kura, alisulubisha mpaka mavazi. Na leo ningependa ukae ukijua kila kitu katika maisha ya mwanadamu yote yanaendana sawa, maana Yesu atauliza swali kila mmoja. Wakati ulipokuwa duniani, au kusoma katika chuo cha manabii na hukusoma katika chuo cha sheria na hukusoma katika chuo cha uinjilisti ambayo ni maandiko matakatifu ambayo ni Agano Jipya, hamkujifundisha kuwa niliyasulubisha mavazi na mwili ili nyinyi mbaki huru? Hivyo leo kama sisi wanadamu tumemchukiza Mungu kwa kupitia vitu vingi ambayo haimfurahishi. Basi ndio maana ninaimba wimbo huu, ni mahali Popote utakapolisikia, naomba wewe ujifundishe. Sisi sio wazuri sana, lakini kunapokucha ndio vile tunaendelea kurekebika. Ningependa kwa kupitia wimbo huu uwe wimbo ambaye itakusaidia katika maisha yako. Wimbo huu uwe wimbo ambayo itakusaidia katika mwenendo na mavazi na katika mwenendo na kujipendekeza kwa vitu ambayo haina maana. Ningependa ujue nyakati ni za hatari. Ningependa ujue nafasi ni kwako sasa hivi, kwa sababu umesikia meseji hiyo, na mimi nataka nikuombee ili Mungu akusaidie, kwa sababu kuna vitu vingi tunazisema ambazo hatusijui na kuna vitu vingi tunazifanya ambayo ni chukizo kwa Mungu. Na Mungu amani akubariki mpendwa. Unaposikia meseji hii kuwa ya baraka kwa maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.